Ya Tiba. Naona siku iliyopita jana tulizungumza masaili ya maruhani na majini na kuhusu watu kupanda. Tukasema kwamba kuna sababu nyingi za kumfanya mtu aonekane amepanda. Ikiwa ya kwanza aweza kuwa hakupanda, ni maradhi ya kifafa. Mtu ameanguka pale, ameanza kupiga piga miguu huko na amepanda amepanda, kumbe ni kifafa. Ama ana growth, ana uvimbe wa kichwa. Kama una mtu yuanguka anguka, ukaona kama ametumiwa majini, amepita sehemu mbaya, kumbe ni maradhi ya kichwa. Ni muhimu mtu akianza kufanya maradhi ya kuanguka anguka na kupanda panda, kwanza apelekwe hospitali akafanywe skani, pigwe skani ya kichwa, onekane kichwa chake kiko sawa, kisha hayo mengine yaendelee, kuliko mtu asumbuane, ende huku akirudi huku akirudi huku. Baadaye utaona mtu amekwenda mbio baada ya mwaka, kumbe ewe, kumbe yule mgonjwa alikuwa ana uvimbe, ana growth kwenye kichwa, twenda kumpeka India sasa. Baada ya kuwa umemtukua kijana, umekwenda kumpeka, amekazwa mikono, amechanjwa, amefanywa hivi, amefanywa hivi, kumbe maskini ilikuwa ni maradhi ya kihospitali. Ama mtu akawa ameifanyisha kupanda, ataka pete akapanda, apate pete zito zekundu, ataka liwahi kuletewa video mwanamke ati amepanda, ataka iPhone, jini wake ataka iPhone. Sema mimi sitoki mpaka iPhone. Nasema sasa hao majini ma iPhone wafanye nini? Tokea hayo mtu ataka lake akawa sasa amepanda. Ama mtu pia akawa ataka kutetea lake, tukasema kama ule binti ambaye kwamba ameharibika usichana wake, ubikira wake, akasema kwamba tunavyojua jini akitoka hutoka na kiungo, mimi nitoke kwa wapi? Akamwambia basi toka kwa hapo kwenye ubikira, angalau yaribike ubikira tu, kiswa kirefu ambapo kwamba si wakati wake. Ama saa ingine ukamwona mtu piga mayowe, hili jana sikulielezea, kumbe hana marohani, hana kifafa, hana growth, ana stress kumpandisha mtu pia fujo. Kama una mtu amejipiga fujo akajigonga, kumbe ni ahwali, ni zile stress zimejaa kwenye kichwa zikambadilisha akawa tena si mtu wa kawaida. Mtu anapopata mitihani sana hufanya mambo kama ya kirohani. Mtu anapopata mitihani mitihani mitihani, basi akienda kule kwenye rukia ile Qurani kisomo, utamuona mara upiga mayowe tu naye, sababu ile mitihani aliyopitia. Na jana alhamdulillah, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tukaelezea maruhani, tukasema ruhani ni nini na mtu wa ruhani ni mtu gani. Si kila anayepanda ana ruhani, na huenda ukamwona mtu apanda panda kumbe si ruhani, na ukamwona mtu ametulia kumbe ndo mtu wa kirohani, na kuna mtu alongiwa na maruhani. Kisha kuna mtu rohani ye mwenyewe tu amefika cheo ambapo kwamba si cha kawaida. Mwanadamu aweza kuwa na cheo si cha kawaida na hana rohani, kwa adhkari zake na swala zake akawa amefika level fakashafna anka ghitaaka basaruka alyawma hadid, kama yeye ni mtu tofauti. Hawa ndio tuwaita auliya, watu ambao kwamba wakawa ni watu umbile lao limefika umbile la kitofauti, kama kina Sheikh Abdul Qadir Jilani. Wale walikuwa hawana maruhani, lakini ni watu ambao kwamba ni shakhsun ruhani, yani mtu ambaye kwamba yeye roho yake iko tofauti na watu wengine, uko hali nyingine. Mtu kama huyu aweza kuona mpaka malaika, na ushahidi ni Mama Maryam. Mama Maryam alijiliwa na Jibril, ni mwanamke alionana na malaika kwa ile daraja yake, na alikuwa kila zitu za mbinguni. Anna hadha metoa wapi? Ni sema zitoka mbinguni, zitoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu humruzuku anayetaka. Yaani mpaka kama kula yake ni kula ambapo kwamba si ya kawaida. Na hii si mada ya leo. Leo tukasema tutaangalia masaili ya jini Ashiq, jini mahaba. Majini kuna aina nyingi. Mtu akiingiwa, si kila anaingiwa ameingiwa na jini mahaba. Aweza kuwa mtu amepatikana na subiani. Sasa kuna watu ukwambia ustazi, subiani sio jini mahaba. La, subiani mwingine. Hili jina vile hutekesha ndio kawa mtu akipatikana jini mahaba unasubua subiani wa jabalini yule. Subiani ni aina ya majini, Ummu Subiani anayesumbua wanawake na anayesumbua baadhi ya watoto. Subiani ni jini wa tofauti, ni jini ambaye kwamba ajitegemea peke yake. Kisha kuna na jini mwingine, kuna ghul. Majini hawa ni aina jini ambaye kwamba ni majini haswa huketi sehemu za makaburini.
Twaita madrakula wale maghul ghilan. Kuna jini nasnas ama shiki, kama ushawahi kuwaona ndiani hawa, utamwona mkono hana na mguu mmoja hana, utembea na mguu mmoja na kikono kimoja. Jini hawa utaona ruka ruka kama kuku tap tap tap. Ni jini hatari sana tena hawa katika kuua kwenye mwitu. Sheikh aliwahi kupambana na Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Umar akamaliza huyu Sheikh. Mtume akasema mkipambana na mashekhi muadhini. Kiwa huko mwituni majini wamekusimamia, wewe piga adhani. Adhani humkimbiza jini, sababu jini aweza kukugonga na akakuua. Tukasema mmoja aliouawa ni swahaba, watu wamtafuta Sayyidina Saad bin Ubada, hajulikani uko wapi. Mara ukatoka sauti, kad qatalna Sayyid Khazraj Saad bin Ubada ramainahu bisahmi falam yakhtifu fuada, tumemuua bwana wa Khazraj Saad bin Ubada, tumemrushia mshale haukumkosa kwenye kifua chake, umemgonga kisawa sawa mpaka ukamuua majini. Na kuna swahaba mwingine naye alikwenda nyumbani akapambana na majini. Kuna moja katika majini ambapo kwamba ni majini wanaojigeuza nyoka. Na niliwahi kupita sehemu kaona wao huangalia zipindi kama hizo, husimama akageuka nyoka vupa, akaenda ule nyoka, mara akasimama akawa mtu, waita sijui najini wale majini kweli ba nyoka akaenda akakusimamia akazungumza na wewe kama binadamu, akarudi akaenda zake. Ni majini wale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema Madina kuna nyoka ambapo kwamba ni majini, mkiwaona kwanza muadhini, halafu muambie watoke kwa siku 3. Akianza kutoka basi muue huyo, utakuwa ni nyoka wa kawaida. Wako manyoka ambao kwamba ni nyoka na ni jini. Sasa wale Wahindi kwa kupotezwa wakawafanya miungu, ndo pale kuabudu wa annahu kana rijalu min al-insi yauduna birijali min al-jinni fazaduhum rahaqa, kwamba wao wataka istiadha kutoka kwa majini, majini wakazidi kuwatisha, wakazidi kuwatia kicho. Ndo hawa Wahindi wakawa kuabudu hawa, wakaona ni miungu, kwa sababu atakuwaje nyoka arudi awe kama binadamu? Ni nyoka wako mpaka sasa, wako nyoka hao ambao kwamba hujigeuza binadamu, akazungumza akafanya shughuli zake, akageuka nyoka akaenda zake. Aina ya majini ni vingi vingi vingi, lakini tumwangalie huyu jini Ashiq, jini mahaba. Kwa nini ameitwa jini mahaba? Ni kwa sababu ni jini anayempa mwanadamu masi, anamwingia mwanadamu kwa lengo la mapenzi peke yake. Kwa hiyo anaingia na jini mahaba, usitarajie kwamba baada ya miezi 2 atamuua kama wale majini wengine wa kuua. Huyu si wa kuua, huyu ni wa mapenzi, ni jini wa mapenzi. Bata tumwelezee, kisha tutaelezea dalili. Ukiwa na hizi dalili wewe unaye, upende uizi. Jini mahaba aweza kumwingia mtu kwa aina nyingi, akawa ni mwanamume akaingiwa na jini wa kiume kutafuta wanawake. Kama una barobaro hashikiki yeye kuzini yeye kwa siku moja kuweza kuzini na wanawake sita, yeye moto maklabu kutafuta wanawake, yeye uchafu chafu, na anapokuwa na katika kile kitendo ajiona amegeuka kama mnyama, mtu tofauti, ana nguvu tofauti, mpaka ukashangaa, mwanadamu kweli huyo huyu? Kumbe akawa ana jini wa kiume anayeshirikiana naye kutafuta wanawake afanye tendo lake, akawa na nguvu zisizokuwa za kawaida katika kitendo chake cha starehe na kuzini kwa watu wengi. Na ima awe na jini wa kiume, jini Ashiq, amuingie mwanamume amgeuze maumbile, atake kumfanya kwamba ni mwanamke wake. Mtu akapata jini la Ashiq wa kumlawiti, akageuka akawa kidada, kama sasa yeye unavyomuona ameanza kubadilika, hayuko sawa tena. Ama jini akawa ni wa kike, amemwingia mwanamume, awe ni mke, awe yule jini ni mke wake yule mwanamume. Na hii ndio sana iko barobaro, akapata jini wa kike akawa sasa ni mke wake, na tutaelezea hizi, ukiwa na hii na hii huwa ni nini. Kawa ni mke wake, alala naye, oh, sitaki kuoa, hana wasichana, ni kumbe yeye ana jini mke wake. Ama jini wa kike akamwingia mwanamume kuzengea wanaume kama mwanamke, anapokaa na wanaume wenzake akajikuta yeye kama mwanamke, ana hisia ya blush ya Wanni hafanyi hisia za kidada, lakini afanya hisia kama mwanamke. Anapokuwa na wanaume wenzake, hata akilala ajihisi yeye ni mwanamke 100%. Na lao atapata nafasi ya kupambana na yule mwanamume, atataka mubashara wa kike, kama vile yale anofanyiwa mwanamke, kulala kwa tupu ya mbele, kuumwa mashikio, kuumwa pua. Ataka hizo hizo anazofanywa mwanamke afanywe yeye, kwa sababu yeye ni mwanamke kamili. Ama akawa ni mwanamke, tumeshatoka, hawa ni majini wanaomuingia mwanamume, majini aina nne. Ama akawa ni binti wa kike akaingiwa na jini wa mahaba wa kiume, akawa ni mke wake, yule jini akawa humlala na yule msichana. Na hii ni aghalabu hutokea sana, na shida hawasemi. Kuna dalili tutazisema, huwa hawasemi mpaka imefika mwisho, aniseme siseme, sema kuisha, imekuwa sasa hatuwezi tena kutibu. Ama akawa ni mwanamke msichana akaingiwa na jini wa kike kuzengia wanaume, kawa yeye ni mzinifu, haoni sisemi wazinifu wote wameingiwa na majini wajitetea, basi mimi nimeingiwa naye. Ni katika aina ya wanaongiwa na hawa, akawa yeye ni hajali anapotaka kutafuta wanaume. Ama mwanamke akaingiwa na wa kiume akawa kama mwanamume, azengia wanawake. Sasa amekuwa mwanamume, anavotembea masuruali mafulana, ukimwangalia mwili wake amekuwa mwanamume kisasa. Lau utamkata ngumi kofi akakuregesha ngumi, utashangaa ni ya mwanamke ya mwanamume. Ameingiwa na jini wa kiume kumfanya yeye awe mwanamume. Ama mwanamke angiwe na jini wa kike na awe yamtumia kumharibu kama mwanamke. Yote haya tuangalie dalili, kisha tuangalie, je, kuna uwezekano wa dawa? Nilipoweka mada hii katika mitandao nimeona video zengi, sijaielezea, watu wameshaanza kulia. Ah, ustadhi, kwanza hutibiwa vipi? Mtu mpaka kuuliza hutibiwa vipi, hujua naye sio? Mbona hutaka kujua dawa? Anayezifungua imempata. Ustadhi, weka live hii, weka tuione kwamba kuna mambo yanaendelea katika mujtama, na ni jini muovu sana. Katika majini ambayo kwamba ni waovu ni jini mahaba. Tutamwona matezo, tutamwona mtu ana jini mahaba, basi si haui hana neno nawe mwate, lakini ni katika majini waovu sana, na kumtoa ni vigumu sana. Mutasoma kama wewe mmemwekea zunguo mpaka katika zilini, mpaka mmwambie nenda zako bwana, wewe tumeshindwa na wewe, sababu process zake za kutibiwa ni process ngumu sana. Na la kusikitisha sasa ndo wamekata cheni. Huyu jini alikuwa yuko kwenye silsila za Nabii Allah Suleiman. Kule kuna wale ghawas, kuna wengine alikuwa mkalamia bila asfal na vipingo amefungwa. Kuna majini, aina ya majini wako kwenye cheni mpaka sasa katika himaya ya Nabii Allah Suleiman. Nabii Allah Suleiman alikufa, lakini wao hawakuweza kukata zile cheni. Kuna wengine wameweza kukata cheni, ndio utaona kuna majini wa piata zitabuni hawako, kwa sababu kuna wengine sasa wameweza kukata cheni. Na la kusikitisha, hawa wenye kufukua fukua, wenye kwenda Misri sijui mami kwenda kufukua fukua zile zitu kule, kafukua lile jeneza ndo kuzingia sijui madhahabu. Saa nyingine wewe umekwenda kufukua majini, saa nyingine ni mtu. Hawa mummification, hawa mamamiza, hawa masanamu wa Kimisri, saa nyingine ilikuwa ni mtu, yule mtu akaingizwa jini, ule jini akafungwa kwa ule mtu mwili wa mwanadamu, akatatiwa ule mwanadamu, akatiwa kwenye sanduku, azikwe na ule jini asipate kurudi, kwa sababu kuna njia nyingi za kumfunga jini. Ima mfunge kwa cheni, na hiyo ni kazi ya Nabii Suleiman, sijamuona mwingine, na ni kazi ya malaika. Idha dakhala Ramadhan futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabu jahannam wa susilat shayatin. Mashetani kutoa cheni si kazi nyepesi. Ama ima umtie tupani, jini aweza kutoa tupani katika kumfunga, katukuliwa tupa tena ya ukoa, si ya plastiki, na kuna ndia yake ya kutia. Siku moja niliwahi kumwona mtu hati amwambia mtu amepanda, takutia tupani, kamwambia matezo kutia tupani, wewe usema tu meweka mdomoni, haya ingia. La, ni kazi maalum ya kutia jini kwenye tupa, na ni kazi ya hadhari. Akivunda umekwisha. Katika ile kuingia kuna zilzala pale, ile tupa kuishika na ule jini kuingia, ule moshi ukauona unavyoingia, tupa inavyotetema, ingia ingia mpaka akaingia, ukaweza kuifunga.
Basi shukuru sana, na akavunda utaona, na ile tupa utafute pa kuiweka, utakwenda kuitosa baharini. Siku hizi nyavu za siku hizi huokota paka mitanga, watu hawataki kubakisha samaki siku hizi. Kitiwa nyavu huokota, katika kuokota imeokota ile tupa, bahari amefungua ametoka, basi ujue wewe ndio mwisho wako, sababu jini aweza kuketi kwenye tupa hata miaka 700 800, aweza kuketi. Akitoka atajua cha kufanya yeye. Ama waweza kumtia kwenye yai. Jini katika kushikwa, kuna majini hutiwa kwenye yai, katukuliwa yai akaingizwa pale ndani, kisha ile yai likenda kutupwa. Ama akaingizwa kwenye pete, katukuliwa akafungwa kwenye pete, kabakia kwenye pete. Ama akaingizwa kwenye kibuli, katukuliwa kibuli, kikawekwa kile kibuli, kikasomewa zibuli zile za kutilia kahawa, zile zibuli za kutilia kahawa zile, akatiwa kwenye kibuli na akawekewa na talasimu fulani na maneno fulani, akawa si lazima tuwe tufanya sisi kinena hasi manishi mtu kwa majini kiwacha tupa, tuelewane. Nasema njia ya watu wanaotukua kuwaeka majini katika kuwafunga, wawe Waislamu wasiwe Waislamu, tuelewane lugha hapo. Ama atiwe kwa mwanadamu, tukuliwe mwanadamu wa kafara, tukuliwe mwanadamu atiwe ule jini pale, ule mwanadamu kisha atwaliwe, aonekane amekufa, azikwe. Wako wenye kujitolea kwamba huyu jini amesumbua hapa kwenye mji, nitieni mimi huyu jini nende naye ahera. Ama atiwe kwenye mti, atwaliwe atiwe kwenye mti, ule mti kisha akatukuliwa akaingizwa kwenye mti, kisha mti ukafa, ukawa umekwisha. Ama atiwe kwenye mnyama, kisha ule mnyama atindwe, atiwe kwenye kuku, alafu atukule kuku atindwe, ule kuku azikwe. Kuna njia nyingi za kushika majini, lakini kumwambia toka tu aende wapi? Sasa hapo ndo kuna kizaazaa hapo. Kumwambia toka huwa hujamtoa mpaka ujue wampeleka wapi. Kama wewe ni mtu wa ruqya, wataka kutoa majini, ima uwe una nguvu za kumpeka baharini, kama hutaki kumfunga, umtwae jini ukampeke safari za bahari. Yamaanisha mtu akiwa ni mtu wa ruqya huwa ana usaidizi na baadhi ya majini wa Kiislamu. Niliwahi kufanya ziara katika mmoja katika watu wa ruqya, akawa katika munakashati baina mimi na yeye, akanambia umewaona pale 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 mlangoni wafanya kazi ya kusaidia katika kuwapeleka hawa baharini. Jini aweza kupekwa baharini ama akapekwa nyangwani, kamtoa mpaka Sahara, kampeleka Sahara. Na huku Sahara ndo asili ya majini. Ukitaka kujua habari za majini, wametoka sana Arabuni. Soma kitabu cha Alfa Leila wa Leila, Alfa Leila wa Leila, ama wazungu wanakiita The Arabian Nights. Iko kikisoma kila usiku, ukisoma story moja, baada ya siku 1000 na siku moja utakimaliza. Si kipesi, yani ni kitabu kikubwa. Hapo ndo utapata habari za kina Aladini, za kina Alibaba, wale utawapata hapo habari zao, na kina Sinbad utapata habari zao kiukamilifu hapo. Zile zilikuwa ni habari za ukweli, ziko kwenye kitabu cha Alfa Leila wa Leila. Wametujepea sasa, usikia kuna zibonzo za Aladini, ufanya na ni vitabu zetu ambazo kwamba zilikuwa kuanzia dola ya Abbasia, Alfa Leila wa Leila, pamoja na ndugu yake kitabu cha Leila Majnun, kiwa ni kitabu cha mahaba. Naam, tukiendelea na safari hii, ama umtukue umpeke Maka, kama ni Muislamu ataka kutolewa, akapekwa haji, akawa yeye ni katika watu walioko katika kutufu Maka, maisha yake akawa ni hija kule, ahiji na umra, akawa ibada zake ni hizi. Ama kumwambia toka, ama ukampeka kwenye mwitu, kumwambia toka hivi hivi, sengine kama wewe kuna watu hufanya ruqya na jirani, majirani zako hapo, chunga sana, wakitoka ungia kwenu hao wote, wakiruka ungurukia dirisha la pili hapo, mwambie hey, mzee wewe ukiwatoa wapeka wapi? Sio wasomea Qur'ani wakawa natoka natoka, wakisema natoka piga wewe, mwambie mwenda wapi? Msingie hapa kwetu, tafuteni pa kwenda. Sababu na ukitaka kuhifadhi wasingie, andika bismillahir rahmanir rahim mara 35 kwenye karatasi, bandika kwenye ukuta ama iangike, fanya popote, ile karatasi patikane kwenye nyumba, haingii jini katika nyumba hiyo. Bismillahir rahmanir rahim mara 35 itakuhifadhi wewe na majini, nyumba yako na dhuria yako. Turudi katika huyu jini mahaba, jini al-Ashiq. Jini al-Ashiq kwa hiyo alikata kamba, ndio jini ambaye kwamba asumbua sana mujtamaa, na moja katika zilizosaidia kusumbua ni kupatikana simu. Kupatikana hizi simu zimemsaidia sana kutawala jini Ashiq. Dalili za mtu ambaye kwamba ana jini Ashiq, ya kwanza, barobaro ambaye kwamba apenda kuangalia kioo.
Barobaro ama binti apenda kujiangalia kwenye kioo kila muda, ukimuona yeye jiangalia angalia, lao atakuta kuna pimples, yeye siku mzima apigana nayo huko, lazima itoke, lazima, kwa sababu jini mahaba hataki kuona kasoro. Ukijiona wewe una hamu na kioo, ujiangalia. Ukiona ndevu zimetoka, hizi lazima ziende, hizi haziwezi kukaa hapa. Jini mahaba hapendi ndevu. Ndio mmoja katika dawa tutakazosema katika watu wa jini mahaba, waeke ndevu. Ule jini mahaba akiangalia kioo hivi akikuona wewe una ndevu, utajiona wewe huko. Na hupendi watu wa mandevu. Kuna watu wakiona mimi sasa, la la, midevu kama beberu, simpendi ule ni angalia mandevu. Wale majini mahaba hawapendi watu wa ndevu. Ndevu zina silaha na himaya yake. Jambo la pili, kushinda katika mwita self camera, sio ile kamera ya mbele. Mtu anayependa kupiga picha sana hizi selfie, adi basharul adi picha moja mbili, lakini kwa siku atapiga picha 10, 12, zote Instagram, Twitter, Facebook, wapi. Huyu ana jini la Ashiq. Na dalili yake mwangalia anaposhika kamera hutoa ulimi. Kama mtu, kwa sababu jini Ashiq apenda kuona paka ndani. Kama mtu atoa ulimi yeye. Toa ulimi, angalia hivi, angalia. Yaani akiangalia apenda kuangalia paka ndani huko. Angalia meno na ulimi wa ndani. Huyu mtu ana jini mahaba, ana jini Ashiq. Na jambo lingine, mtu anayejistaajabia mwili wake, akienda kuvua nguo, hata tu kwa kioo ajiangalie mbele nyuma, niko hivi niko hivi, ajistaajabia vile alivyo na ajipenda mwenyewe. Kama mtu sawa, watu kuja zoezi akawa na paksi, sio ni kawaida ile kutoka, lakini yeye hizo paksi ataka kuzishumu na zake aziangalia, apiga picha azum, yani yeye akawa ana hamu nazo zile na zake mwenyewe, mwili wake mwenyewe akawa youpenda ule mwili wake kadiri ya kuwa mpaka utamwona yeye afanya mahaba na mwili, ajitamani mwenyewe. Unajua huyo mtu ana jini la Ashiq, ana jini mahaba kwa barabara. Jambo lingine, akilala aota ndoto za starehe, si kwa kawaida. Kwa kawaida mtu katika wiki tatu aweza kuota mara moja, lakini yeye kila kilala ndoto za starehe, kila kilala ndoto za starehe, kila kilala ndoto za starehe. Huyu ana jini mahaba. Na anapostarehe kwenye ndoto ajikuta kama yafanya kweli, yuko nusu kulala nusu fahamu. Huyu mtu ana jini la Ashiq. Akajiona kwamba yeye yuko kwenye starehe nusu kulala nusu fahamu, na yuko kwenye tendo la starehe kila mara, yeye ana jini Ashiq. Na ndoto zenyewe akawa yaota paka yo starehe na watu ambao kwamba hastahili starehe, au talala na dadake. Yani zile starehe zimefika paka kuota yalala na mahari, shangazi, kizere, yaota yeye yalala na kizere, kizere cha mtaani tu, kizere cha watu, alala yeye yazini na kizere, kizere kinyanya cha watu. Basi wewe una jini Ashiq. Nyingine akawa huota ndoto za kustarehe na wanyama. Hakuna anayependa mnyama. Hatukaota wewe, ukiota wewe walala na paka, walala na jibwa, walala na punda, wewe una jini la Ashiq, una jini mahaba akusumbua. Na jambo lingine hapo hapo katika ndoto ukaota kuna mtu mzuri aja kukuongelesha sana kila ukilala usingizi. Kuna mwanamke huja kakaa na wewe, kazungumza na wewe, mkashikana mkono, mkaenda bustani, hamustarehe, lakini mka kwenye ile mahaba yale romansi, yani kutembea nini, basi wewe una jini mahaba. Kwa ni mtu ambaye kwamba hata ukimwona ukajikuta watabasamu kwenye usingizi, wewe ni katika watu ambao kwamba una jini mahaba. Na jini mahaba wako ni jini mahaba ambaye kwamba ni wa kike, akutaka wewe kama mume. Pia ukawa wewe wapenda ukilala ufunge milango. Ukilala kwako peke yako, wewe utahakikisha umefunga mlango, umetia na loki ya juu, umetia na, yani wewe upendi mlango ulale wazi, mlango wa chumba chako kama barobaro, na hupendi kulala na mtu. Amekuja ndugu yako mdogo, basi lala na watoke watoke watoke, mimi nitakula peke yangu, sitaki kulala na mtu. Wewe una jini mahaba. Sababu jini mahaba huwa mara nyingi hakubali kulala na mtu ikiwa ni wa kike na akutukulia wewe kama mume wake, tofauti na akiwa ni wa jinsia nyingine ama maana nyingine tutaelezeana. Ikiwa ni wa kike akutukulia wewe ni mume wake, hataki kutumia chumba na yoyote. Chumba chako ni wewe na yeye. Na pia ukawa wewe ukijiona uko peke yako kwenye chumba ama choni, ukawa wafanya tendo la istimna, ni soko la kawaida. Barobaro akafanya starehe ya istimna, kujitoza manii akiwa choni ama chumbani bila ushawishi kitu chochote. Yeye atahitaji, nilisikia watu sijui tumia.
Simu nimesikia mimi nafanya na haraka sana kuangalia masimu, yeye hata haangalii simu, hata haangalii chochote, wala mfikiri yoyote, yeye afanye istimna. Kisha katika istimna asikia kumetoka sauti ya kike. Kuna sauti baadaye itatoka sauti ya kike katika lile tendo la istimna. Kuna sauti imebaki, utajikuta umetoa sauti isiyokuwa ya kawaida. Ujijue wewe una jini ashiq, jini mahaba anayekudhuru na anayekusawisha. Ukiwa na jini kama huyu, tuangalie, maana tumeangalia kipande, naona hii inaweza kuchukua siku 10 kumuelezea tu. Ukiwa na jini kama huyu, anakufanya wewe usiwe na haja na mwanamke yoyote. Ukiwa uko na relation na msichana, umeteka naye leo, kesho umemtukana, umemtukana, umemblock, mpaka ukashangaa baadaye, sasa mimi ilikuwaje mpaka mimi nikamtukana, nikamblock, kama umeoa ukamfukuza, ukamkisha baadaye, sababu ndogo bana, kwamba ameniletea wali bila pilipili nikamtoa nyumba. Basi ujue wewe una jini ashiq. Jini ashiq, wingi wenye jini ashiq huwa wakiwaona wanawake hawana haja nao. Kama na msichana anakuja taka salamu alaykum, wa alaykum salam. Jambo, ondoka ondoka, sijambo sijambo. Wewe ukaona ni dini, umeshika dini, kumbe si mambo ya dini, ni mambo ya jini ashiq. Wajua jini ashiq ana tabia moja, aweza kumfanya barobaro ajikute ameshika dini, kumbe ili amwepushe na wasichana. Barobaro ameshika makanzu matasbihi, si wote, si wote, mkatutanganya. Ameshika matasbihi, hataki kunena na mtu, hataki kusema na wasichana, haifai, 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 haram, haram, haram. Mpaka ukaona hii dafaa yake si ya kawaida. Kumbe yeye yule jini ashiq amemweka kwenye suari ile ili apate lengo lake, watu wasijue kinachoendelea. Utamuona, oa, sitaki kuoa mimi bwana, mimi nitakushiketi na ibada, mimi nitakusoma mimi. Akitajiwa kuoa hataki. Jambo la kuoa halifikirii kabisa yeye, kwa kuangalia ibada zake na kusoma kwake. Kumbe ana jinul ashiq ambaye kwamba amemtawala. Ukiwa na jinul ashiq kama huyu, utakapolazimishwa kuoa itakuwa ni mushkil katika kuoa kwako. Kwanza anakufanya mke wako umuone kama kwamba ni jini na linyama. Yaani yule mke hataki jipamba, umekuja umepaka wewe nawe na rangi zako, wewe unaondoke bwana, rangi gani hizo? Na hata akikufanyia chochote kizuri, wewe waona si kizuri. Awe ni mke, awe amefanya kosa dogo, wewe utalifanya kubwa. Ili mradi wewe huketi na mke. Kiufupi, ukioa leo, kesho umemwata, umeoa mwingine, umemwata, umeoa, wewe huketi na mke, na baadaye wajuta, yule mmemwata alikuwa anakosa gani? Yaani baadaye kwa sababu jini ashiq akitoa penyenye, wajikuta na fahamu. Ndio maana hata yale machafu unayoyafanya baadaye huja ukajuta, mimi nimefanya nini? Kuna kitu gani kinachoendelea? Ukawa wewe baadaye wajilaumu, na wewe baadaye wajiunga mkono, ukajiona ndani kwa pigana watu wawili, kwa pigana watu wawili kwenye mwili wako. Wewe ni mtu ambaye kwamba si adi, si wa kawaida, wasumbuka na jini ashiq. Haya, twende kuwasha Qur'ani, washa Qur'ani mpaka asubuhi. Kama una jini ashiq utaona huwezi. Nasema la la la, zima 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 zima. Huwezi kusikia Qur'ani. Kisikia kidogo tu wewe una fujo fujo, yani wasikia dhiki katika kuwasha Qur'ani. Na ama ukiwasha Qur'ani ndio siku ambapo kwamba atakusumbua. Kama wewe tuseme hutaki kupata janaba, ukiwasha Qur'ani unajikuta ndio umepata janaba siku hiyo ya kuwasha Qur'ani. Mpaka umekuwa sasa, mimi basi mimi siwashi tena Qur'ani. So mimi nikiwasha Qur'ani ndio najiona nimebadilika. Wewe ni katika watu majina ashiq. Na ikiendelea sana, ikiendelea daraja sana, utahisi unapoingia chooni kuna mtu yuko na wewe. Utaanza kuhisi. Tunaenda darajati. Umetoka step ya chini, umeenda daraja ya juu zaidi. Utaanza kuhisi kuna mtu. Ukiweko chooni unahisi kuna mtu, ukiweko chumbani unahisi kuna mtu. Sababu mimi nimewahi kufanya interview na watu wengi na kuzi research. Si lazima nione mimi, maana swali jana kuna swali, ustadhi umewaona? Si ya kuona, elimu haitaki kuona. Wewe umeiona pepo kwani hakuna? Utahisi kuna mtu yuko na wewe. Utahisi kuna mtu hukutungia. Utahisi kuna mtu toka akipita huku akirudi. Yaani kwenye mwili wako hakutahisia kwamba kuna kitu si cha kawaida. Na ukiweka kitu chako wahisi ukiinuka sipo ulipokiweka. Wewe umeweka miwani hapa kwenye kitanda, ukiinuka umeiona kama imesogea. Na kweli huwa ni yeye hushika akaishumushumu akaisongesha. Hajui pale alipoiweka, kwa sababu huwa anakufuata kwa kila hali. Naam, tutoke hapo tuingie daraja ya mwisho. Anapokuwa ameingia damuni, mmekubaliana kisawasawa. Sababu barabara nyingine hutumia advantage. Anasema mimi nikimtaka msichana Bora nimuone sura zake tu. Usiku tu nikisema yule msichana aje usingizini, basi usiku mimi naota nalala na yeye mpaka asubuhi. Yeye bora atake msichana, picha yoyote anayoitaka akiiweka kwenye akili, basi akili usiku itafanya kazi. Ajione uko sawa, kumbe ni kazi ya jini anayoitengeza. Ikipita daraja hiyo atakuja ayani sasa, utandirika huyu huyu hapa sasa atakutokezea. Na hapa kishaanza kutoka, ndio sasa watu utaka kusema sasa kwamba yeye ana jini mahaba, ameanza kuingia kucha sasa. Mabarobaro wingi hawasemi hizi siri mpaka ifike level asema mimi nikiingia chumbani nadirika kuna mtu yatokeza, na mwana mtu yatoka yataka kulala na mimi, na mimi simtaki tena. Ushachoka sio? Humtaki tena. Na hapo ndo kizungumkuti. Akitokeza hapo kumpoza inakuwa shida. Aliwahi mwanafunzi mmoja akamshtakia mmoja katika mustadhi, akamwambia ustadhi, mimi nikilala, yule ustadhi alikuwa ni mmoja katika wakaribu wangu na sipendi kutaja majina. Akamwambia ustadhi, mimi nikilala boarding kuna mwanamke anakuja, akija anakuja kunifanyia lile godoro ninalolala linakuwa kubwa kama la 6x6, ndio sijui 6x4 hizo kubwa, kisha ananitandikia kile kitanda, kisha mimi nikilala yeye anakaa kando ananiangalia kama mamangu, ananiangalia yani ananilinda kama mama mpaka asubuhi. Asubuhi ataenda zake na vitu vyake, nikiinuka nimelala kwa uzuri kwenye godoro kwa uzuri, japokuwa nikiinuka nitaona kigodoro kingine kembamba, lakini huwa mimi nimekwenda kulala kwenye kitanda kilikuwa kizuri. Aliponielezea nikamwambia ustadhi, mimi nitakwambia kitu, huyo mwanafunzi wako amekufunga kwenye mafumbo. Huyo ataka kukwambia baada ya kutandikwa kitanda yalala naye, lakini kwa heshima ya ustadhi hawezi kuyasema hayo, lakini amaanisha hivyo. Kama hamwamini huyu ni jini mahaba, kafanyeni kadhaa kadhaa kadhaa. Mashallah, yule ustadhi akawa ni mtu hamu, na akenda kwenye kile kitanda chake wakakisomea, wale wanafunzi wakasoma, japokuwa ule usiku wote wakalambati wote, wakapigwa mbati za kisawa sawa, lakini baada ya siku tatu yule jini akaondoka. Huyu ni jini Ashiq anayesumbua wanaume. Akifika hapo anakuwa amefika pahala pabaya. Tutakusomea, tukusomee na kutoka hatoki. Jinsi ya kusaidia katika kumsaidia kutoa, ya kwanza ni kugeuza hali yake anavyoishi. Kama ni barobaro sharobaro hivi na zifulana za kiajabu ajabu, akubali avae kanzu na kofia, ageuze lifestyle yake ya kuishi, pige kanzu yake na kofia. Hatukubali yule jini, lakini sasa kwa kila akikuona umevaa kanzu na kofia ataudhika, na baadaye ataondoka akatafute zibarobaro za kifulana na zipenseli. Ya pili, barobaro aweke ndevu, ili kila akiangalia kioo chake yule jini mahaba, manake akiona kwenye kioo ndo anakuona zaidi, anapenda. Huwa hapendi kutoka, anaogopa kitoka tangia mwingine, anabakia kwenye mwili, kisha huwa anakupeleka kwenye kioo ama kwenye kamera ili akuone zaidi au uone ule uzuri wako. Unapoweka ndevu ovyo ovyo na kujiachilia, moja katika kusaidia katika kumuudhi, na aweza kwenda zake. Manake akiudhika na wewe bila kutumia nguvu, hapo hatujakufanyia ruqya, hatujafanya chochote, wewe mwenyewe kumkataa na yeye kuweza kwenda zake. Na jambo lingine, kioo chako kwenye nyumba yako usiku ukifinike, tukue kitambara ukifinike. Zamani wazee walikuwa wakifanya kazi hii, siku hizi manake zioo zimekuwa paka chooni, kuna zioo, zile zioo zina athari. Ukifinike kioo chako. Unapokwenda kuoga usijiangalie mwili wako, simkubali au angalie mwili, kwa sababu akiangalia tupu yako na yeye ni mwanamke akupenda, ndo anaanza tena kukushawishi. Usiangalie mwili wako, uoge mbio mbio utoke. Usikati kwenye nyumba peke yako. Watu wamesema twendao madrasa, mbona mimi pia utoka. Usiketi peke yako kwenye nyumba, na kwenye chumba pia usiketi peke yako. Mwisho nakumbuka alikuja barobaro, mashallah, nimefanya alaka na mabarobaro wingi sana. Mmoja akanambia, ustadhi, mimi natokewa na hali kadhaa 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 kadhaa, sijawahi mwambia mtu, nakwambia wewe. Sasa nifanye nini? Amwambia, mwanangu, mimi si tabibu, sina dawa za kukupa, lakini wewe kwenu una ndugu mdogo? Anambia, naam, na ndugu mdogo. Wa miaka mingapi? 10. Amwambia, basi wewe walala wapi? Mimi nalala chumbani. Walala naye? Haa, yeye walala sitting room, mimi nalala chumbani. Akamwambia, kuanzia leo wewe lala na yeye sitting room. Wewe lala na yeye sitting room. Ah, ustadhi, itakuwaje bwana mtoto? Kabla la, wewe lala naye.
Akaanza kulala sitting, kwa sababu yule atakuwa akimwogopa yule mtoto. Kwa hiyo hawezi kufanya chochote, yule mtoto atasema nini, ndio kukusema vituko vyovyote atakavyoviona ataenda kusema. Alipolala na yule mtoto, baada ya siku anaambia ustadhi, mimi sipati tena vile vituko. Ameondoka kabisa, haji tena, kwa kumwogopa yule mtoto. Amekuwa aona sasa hana huria na kuiogopa ile sitting room, kwa sababu sitting room ni ndia kwenda chooni. Sasa yule jini ataka aketi peke yake, yeye na mume wake wakumbazane, na vile kumeingia mtu kwa kati, sasa ameanza kuleta mushkilati. Moja katika dawa ni mtu asilale pweke, mtu asilale peke yake. Kama ana picha zilokuwa mzuri mzuri azifute, asiziangalie, kwa sababu nimesema moja ni kujipenda mwenyewe. Kama una mtu ameingia Instagram aziangalie zile picha zake, ah, mimi na mimi si kidogo, mimi extra na mimi, aha, mimi zile zinakushawishi, zinamzidisha kuketi yule. Wewe usipige picha, na kama unazo uzifute, uanze kukaa hali tofauti ya kimaisha, na mafuta yako ubadilishe. Nasema haya nisameheni, kama kuna mtu afanya biashara, si haribu biashara ya mtu. Kuna mafuta tunaita aroma, sijui Top Times, sijui nini ya kunukia strawberry, mara chokoleti, mara maperfume ya ajabu ajabu. Ni katika mafuta ambayo kwamba yanawavuta majini mahaba. Yale mafuta mnaopaka Top Times, top nini hizi, yale mafuta yanukia, mafuta ya maua mazuri. Na huu ni wasia, poleni kusema haya, nimetukua kwa majini wenyewe, usiniambie tuliona na vipi, kwa majini wenyewe. Wala mimi si mtu ambaye kwamba nimeona majini kivipi, masaili mengine. Wakasema kwamba katika mafuta yana udhuru, tukitaka kufanya uchunguzi huwa tunakwenda kote, hatubakishi pahala, tunaingia hata kwa hao watu ambao kwamba ni majini, tukatukua mawazo kwa ima kwa vitabu, kisema kwamba majini yenyewe labda mmesoma vitabu, tusipelekane mbali, mimi ni basharu mithlukum. Kasema kwamba katika zitu zinazobabaisha watu wa jini mahaba ni mafuta hayo na sabuni za kunukia. Ni sabuni za kunukia. Wewe ukijiona una jini mahaba na kuhusia, anza kutumia mafuta yanayoitwa al-udi. Paka al-udi, utaanza kusikia vibaya nini, lakini wewe zoea kupaka al-udi. Na al-udi ndio kwa bei rahisi hapa tuna mukhalla, tuna al-udi ghulabi hii iko hapa Marereni. Ukimwambia al-udi atakupa kama kidude kama hiki cha gari. Paka mkononi upake na kwenye pua. Ni moja katika mafuta ambayo kwamba huondosha majini na Ashiq. Mambo ya faa na Nivea ura sasa. Si nzungu tena wewe, ingia kwa Mwarabu. Jambo lingine miski, paka miski. Paka mafuta miski ya rangi yoyote, iwe nyeupe iwe nyeusi, wewe paka miski. Itaanza kubabaisha, itaanza kukutia wasiwasi na mababaiko, lakini baadaye utazoea. Na kwenye nyumba wataanza hatuyawezi, sijui nini nini, ujue na wao pia wanayo. Sitaki tuzunguka mafuta gani unatia? Toka toka. Kwenye hii nyumba kuna mambo pia na wao. Kuna mambo yanaendelea yasioeleweka kwenye hiyo nyumba. Kila mtu ana wake hapo kwenye hiyo nyumba. Na mwisho wake miski paka kwenye sehemu za tupu, paka kwenye sehemu ya tupu ya mbele, na kama wewe ni umeingiwa na jini kukuharibu, paka na pamoja na sehemu za tupu ya nyuma, hatoweza kukukaribia sehemu za tupu yako. Ukiwa na hizi, huenda akakusaidia katika kuondoka huyu jini, yani hizi zitu zitakusaidia huyu jini akae mbali na wewe. Na insha Allah kesho tutakuja kumwangalia jini mahaba kwa wanawake, jini mahaba kwa wanawake na jini mahaba kwa wale wenye